Mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA Alhaji Sheikh Arif Suria, ndugu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abubakar Chalamila, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Walidi, viongozi wa UMATA na maimamu wote mlioko hapa, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Jumuiya za Kiislamu kakangu Sheikh Kundecha, Katibu Mkuu Ofisi ya Mufti Zanzibar, Katibu Mkuu UMATA, viongozi wa taasisi za kitaifa mliopo, BASUTA, Istiqama, Islamia, Shia, Bohra, Shadhilia na Kadiria, viongozi wa mabaraza ya wanawake mliopo, dadangu Mama Khan na wenzio wote mliopo, mabibi na mabwana, ndugu Waislamu kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nami mniruhusu niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuturuzuku uhai na kuturidhia tukutane mahali hapa, lakini vile vile kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aila yake. Aidha, niwashukuru au niushukuru uongozi wa maimamu Tanzania na viongozi wote wa dini mlioko hapa kwa kunialika na kunishirikisha katika tukio hili. Leo mmenialika na nikasema lazima nije. Nimemaliza kazi ngumu sana jana Dodoma, lakini ilikuwa usiku, nikasema nitaruka asubuhi, lakini nifike. Kwa naomba radhi kwa kuwachelewesha kidogo kwenye ratiba, lakini leo mmenialika nami nitatafuta muda niwaalike. Kwa namna ya kipekee niwashukuru jinsi mnavyotuhimiza na kutuongoza katika kuliombea taifa letu, na niseme kuwa serikali inatambua na inaungana mkono au inaunga mkono kazi kubwa na nzuri mnayoifanya maimamu na viongozi wote wa dini. Vile vile niwapongeze Watanzania wote wa dini zote na imani mbalimbali ambao wamekuwa wakiitika wito huo wa kuliombea taifa letu. Nimearifiwa kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa UMATA Alhaji Imam Suleiman Abdallah alimaliza muda wake. Yuko wapi? Yupo? Na amepata nafasi ya kumchagua mwenyekiti mpya ambaye ni Sheikh Alhaji Sheikh Arif Suria kuwa mwenyekiti mpya. Nami leo nimepata bahati ya kumsikiliza. Kweli ulistahiki, ni mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo nakupongeza sana, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutatoa ushirikiano kwenu. Nimeshukuru kuijua UMATA vizuri leo na nimesikiliza kwa makini, nimejua muundo wake inakwenda mpaka mawilayani huko, lakini pia nimemsikiliza katibu akisema malengo yake na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo nimewaelewa vizuri na nashukuru kwa nafasi hii. Ndugu viongozi wa dini, nimesikiliza risala yenu na niwashukuru sana kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali na kututia moyo na kutoa ahadi ya ushirikiano wenu kwetu. Aidha, nitumie fursa hii kueleza furaha yangu kama kiongozi wa nchi kuonana au kuona namna ambavyo viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja kwenye masuala ya kitaifa. Hili ni suala la kitaifa, na leo nimeambiwa madhehebu yote yako hapa na kila mmoja ametoa salamu zao kwa wale waliopata nafasi. Hili nalishukuru sana. Hakika mmekuwa nguzo ya umoja na mshikamano wa kitaifa. Vile vile nawashukuru kwa ushirikiano na ushauri niliokuwa naupata kutoka kwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali tangu nilipobeba dhamana ya kuliongoza taifa letu.
Mmekuwa na mashirikiano, mara kaja Mufti, mara kaja Kundecha, mara kaja nani, viongozi wa wanaita nini, maulama wengi wanakuja wananipa ushauri. Pale tunapofanya vizuri wanatupongeza, panapokuwa na dosari wanatuonesha hapa pana dosari, naomba mrekebishe. Ndugu viongozi wa dini, mwezi Julai mwaka huu tulizindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Dira hii ni mwongozo utakaotuongoza miaka 25 inayokuja ndani ya taifa letu. Dira hii pia imebeba ndoto na matarajio ya Watanzania ya kulijenga taifa jumuishi, lenye ustawi, lenye haki na linalojitegemea. Huko ndiko tunakoelekea. Pamoja na mambo mengine, kiuchumi tunalenga kuwa nchi yenye uchumi wa kati wa ngazi ya juu, na kijamii tunalenga kulinda maadili na utamaduni wetu kama Watanzania na kuleta ustawi kwa jamii ya Watanzania. Sasa ili tuweze kuyafikia malengo haya makubwa, hatuna budi kuhakikisha taifa letu linaendelea kujengwa kwa misingi imara iliyowekwa na waasisi wetu, ambayo ni haki, amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Na hapa napigia mstari amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, na ndilo lililotuweka leo hapa. Ni kwa muktadha huo tukio hili la leo linalohusu amani pamoja na maombezi kwa ajili ya taifa letu lina umuhimu wa kipekee sana sana sana. Si rahisi ukusanye watu waliojaa hapa. Wakati naingia kuna ukumbi mwingine hapo umejaa tele, wote uambie njoni jamani, tunakuja kumwombea kiongozi wetu. Lazima kuna kitu kinatuunganisha, mshikamano wa kitaifa. Amesema vizuri kakangu Kundecha kwamba kuna Utanzania kama taifa, kuna na imani zetu, lakini tuliokutana hapa ni wa imani na Watanzania kama taifa, kwa sababu watu hawa wametoka maeneo mbalimbali. Hili ni kubwa na nalishukuru sana. Umoja wa Maimamu, mngechanga mkanifulia kufu la dhahabu linatoka shingoni mpaka mguuni, lisingekuwa na thamani kama hili mlilolifanya leo. Nawashukuru sana sana sana. Kimetukusanya hapa kumwombea rais wetu, lakini pia kuliombea taifa letu amani. Lakini tulitizame neno amani, na amesema vizuri Sheikh wa Basuta kwamba amani inaanza na mimi, inaanza na mimi, inaanza ndani ya moyo wangu. Amani inatokana na kutosheka kwangu, utulivu wangu, kuridhika kwangu, lakini na mazingira ambayo hayana kero. Kero haziachi kuwepo, lakini kero huondoshwa kwa njia za amani pia, ndizo huondosha kero. Kwa hiyo amani inaanza na sisi, na amesema vizuri sana Sheikh Walid kwamba tunapomaliza kusali kila siku, Allahumma anta saman wa minka saman ya dhal jalali wal ikram, tunamwomba Mungu kwa amani yake, amani hiyo atushushie sisi pia, si ndio? Ili nyoyo zetu ziwe na amani na tuendelee na maisha yetu yawe mazuri. Kwa hiyo nataka kusema tunapokusanyika kuomba, Mungu atapokea maombi yetu, sala zetu, dua zetu, ikiwa nyoyo zetu zina amani. Kwa sababu ukiomba huna amani, hata ile dua utaiweka kinyuma kimbele. Unaomba katikati lishakujia lililokukera au linalokuchukiza, unajikuta umepotea kidogo, unarudi, nimefika wapi vile? Unafumba macho, unaanza tena, Allahumma anta saman, alafu hivyo moyo hauna amani. Lakini unapokuwa na amani moyoni, mambo yanakuwa yanatiririka vizuri. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, kwanza tuanze na amani za nyoyo zetu.
Nilikuwa namsikiliza katibu wa UMATA, kazi za maimamu na lengo la kuweko kwa UMATA. Moja ni kuangalia stahiki au stahili za maimamu, na hapa kwenye stahili za maimamu nyoyo huwa zinatuharibika kidogo. Kuna migogoro mingi misikitini, mingi maimamu wanagongana. Ukienda ndani ni nini? Sadaka, vifurushi vinavyoletwa, vijinyama vinavyotoka Maka vile vilivyochinjwa, gomvi. Hatuna imani za mioyo au amani za mioyo yetu. Kwa hiyo wanasema mkubwa humwambia mdogo na mdogo humwambia mkubwa, eh? Sasa mimi mdogo naomba niwaambie ndugu zangu maimamu kupitia Sheikh Arif, amani na imani za mioyo yetu, ndio mambo yetu yatakuwa vizuri sana kule msikitini. Lakini upande wa pili, amani hii tunayoizungumza sasa ya nchi yetu, na hiyo nitaizungumza baadaye. Lakini niseme ndugu zangu viongozi wa dini, kama ilivyoelezwa hapa, kazi kubwa iliyoko mbele yetu hapa sasa ni uchaguzi mkuu wa nchi yetu, kumchagua rais, wa bunge na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, kuwachagua rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini na madiwani pia, kama kielelezo cha namna tunavyodumisha demokrasia yetu ya vyama vingi vya siasa. Uchaguzi huu ni fursa kwa Watanzania kuwachagua viongozi wanaowataka, wanaowadhania kwamba ni wema, watakuja kuwafanyia wema. Kwa hii ni fursa ya kipekee. Hivyo basi nchi yetu kwa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa 7 toka nchi yetu iingie kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Hivyo ni sahihi kusema kuwa hadi sasa tumeweza kujenga utamaduni wetu wa kidemokrasia ya uchaguzi, na sehemu muhimu ya utamaduni huo ni kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na huo ndio ujumbe wangu leo, tuendeleze utamaduni wetu wa kutunza amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi. Ndugu viongozi, kwa kawaida kote duniani kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchini. Pia kwa baadhi ya nchi kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya. Linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani, na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani, au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru, waweke wao ambao wanaweza wakawaweka mawazo yao kichwani na wakaweza kuendeleza nchi kama wanavyofanya katika maeneo mengine. Lakini wale wa ndani, kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulwa. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Lakini ukiangalia kwa undani, hatuna imani, kwa sababu imani ndio inazaa amani.
Wale wenye imani ya dini iwe yoyote ile, akikosa anamhidi Mungu, anasema Mungu hajataka mara hii, yani jipange mara nyingine. Lakini asiye imani ndio huo ugomvi, kwa nini? Lakini pia ngoja nichupie mti huu, labda kupitia mti huu naweza nikalipata lile tunda. Kwa hiyo unamkuta anachupia mti huu, mti ule, mti ule, ili kutafuta madaraka na ulwa. Wenzetu wanasema when the power of love overcomes love of power, tatizo linakuwepo. Yaani uwezo wa kupendana, upendo wa kawaida unapozidiwa na upendo wa madaraka na ulwa, lazima kuwe na tatizo. Na hiyo ndio hali ambayo tunaiona hapa ndani kwetu. Niwaombe sana viongozi wa dini, tufundisheni imani, tujazeni imani, tujazeni uungu ndani yetu, ili ukipata useme alhamdulillah, ukikosa useme alhamdulillah, na utafute njia nyingine ya uungu ya kutafuta unalolitaka. Tujazeni hayo. Kinachonipa matumaini ni kwamba hapa nchini kwetu viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa walio wengi wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja, amani na utulivu. Wachache sana ambao wanahubiri yasiyo, na pengine ukienda kwa undani si viongozi sawasawa wa dini, wamevaa huo mwamvuli lakini wanafanya mengine. Lakini kiongozi wa dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe nyingine yoyote, monkeys wale wana imani zao, huwakuti wanafanya haya ambayo wengine sisi tunayafanya. Nami pamoja na viongozi wenzangu serikalini tumekuwa tukisisitiza kwamba nchi yetu Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko sisi wenyewe, kwa sababu mimi ni mtu mmoja, nikiondoka atakayeumia ni wale walionizunguka ndani ya familia yangu, marafiki kidogo watasikitika, lakini kama nchi ikiharibika ni jamii kubwa ya Watanzania tutaumia. Kwa hiyo nchi yetu kwanza na sisi binafsi zetu ni baadaye. Kwa hiyo tuitangulize Tanzania na kutambua kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Na haya ndio nayotaka mkayahubiri kwenye sala zetu za Ijumaa, kwenye mafunzo yetu, kwenye misikiti yetu, twende tukawahubirie watu mambo hayo. Hivyo katika kipindi hiki rai yangu wenzangu wa kisiasa ni kudumisha amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Na nayasema haya kwa sababu najua mkutano wetu huu uko unaangaliwa na wengi nje ya ukumbi huu. Kwa hiyo naongea na wote. Nirudie kwamba tudumishe amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Amani si kutokuwepo migongano au migogoro, lakini ni kutumia njia za amani kuondosha hiyo migogoro yenyewe, ndio kunakoleta amani. Kwa hiyo inapotokea kama wanadamu tutazozana, tutagongana, tutaleta migogoro, lakini inapotokea iwe ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kidini, tutumie njia zenye amani kutatua migogoro na kuleta amani. Si wakati wote silaha inaleta amani, hapana. Si wakati wote. Tuepuke lugha za kichochezi, bali tujikite katika kuwaeleza wananchi mipango ya maendeleo tulionayo kwa ajili ya taifa letu. Halikadhalika, hatuna budi kuzingatia maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama vitakavyokuwepo kuhakikisha zoezi la uchaguzi naendeshwa katika mazingira mwafaka ya amani, utulivu na uwazi. Na hiyo ndio sifa yetu Tanzania miaka yote. Kwa hiyo twende tukadumishe hayo. Ndugu zangu, ingawa msisitizo wangu umeenda zaidi kwa viongozi wa kisiasa, ila unawahusu na wadau wengine muhimu kama waandishi wa habari. Hawa nao ni silaha muhimu sana.
Ni kundi muhimu sana la kuhakikisha amani inakuwepo ndani ya nchi yetu. Kalamu zao watakayoyaandika aidha yataleta amani au yatakorofisha nchi. Na niliwaambia wakati nikitoa zawadi za waandishi bora wa habari kwamba silaha zao zinazidi bunduki. Bunduki ikilengwa inakupiga papu, unajua unapigwa na bunduki. Lakini kalamu ni hatari zaidi kuliko hata bunduki. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari mliopo na wanaonisikia, basi tuhakikishe kwamba nchi yetu kwanza kuliko maslahi yetu. Tangu mwaka 2021 tumechukua hatua mbalimbali kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na kutatua changamoto za kiuendeshaji kwa baadhi ya vyombo hivyo. Tulifanya hivi kwa kutambua nafasi muhimu ya vyombo hivi vya habari katika kuutaarifu umma mambo mbalimbali ya kuchochea maendeleo na pia ya kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Na kama ambavyo niliwaasa wakati ule, basi niombe kalamu zitumike kuijenga nchi badala ya kuibomoa nchi yetu. Ndugu viongozi wa dini, aidha niungane nanyi kutoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zote zinazohusika kwa namna moja au nyingine kwenye mchakato huu kutenda haki wakati wote. Kule mwanzo nilisema dira yetu inasimamia misingi ya haki, lakini amani, utulivu na ustawi. Na nikasema kwa neno amani, utulivu na ustawi wa watu, viongozi wa dini mmebeba dhima hiyo. Lakini kwa upande wa haki, serikali na muamala wa sheria umebeba dhima hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe haki inapatikana katika nguvu zote au katika ngazi zote, kwa sababu kwenye haki ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka, kwenye haki ndiyo maisha ya watu yanapata ustawi mzuri. Kwa hiyo neno haki nalo ni la kulitilia sana maanani. Sasa kwa niaba ya Watanzania wote, ujumbe wetu kwa Tume ya Uchaguzi, simamieni haki na tendeni haki. Baada ya kusema hayo, nililisikia ombi la kakaangu Sheikh Chaurembo la kuwa na chuo pamoja na mambo mengine madogo madogo aliniambia ndani kule, lakini hapa nataka niseme hili la chuo kwamba sisi Waislamu tulipewa chuo kimoja, chuo cha Morogoro kile serikali ilitoa ikawapa Waislamu chuo kimoja, lakini mwenendo wake bado haujasimama sawa sawa, na ni baada ya miaka mingi. Sasa leo tunadai chuo cha pili. Ombi nimelipokea, lakini tutafakari kwanza, chuo kile tulichopewa kinakwendaje, tusije tukaanzisha cha pili ikawa tunaongeza dhima badala ya kupata maendeleo tukaenda mbele zaidi. Lakini mimi niko pamoja nanyi, kama kuna haja ya kuwa na chuo basi tukae tufikirie chuo cha aina gani, alafu tuone uwezekano wa kuanzisha hicho chuo. Lakini pia tuhakikishe kile kilichotolewa na serikali nacho kimesimama na kinakwenda vyema. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, nirejee tena shukrani zangu kwenu kwa kuandaa tukio hili muhimu, na niwaombe viongozi wa dini muendelee kuwa mfano wa umoja na ushirikiano kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote. Msichoke kuhimiza amani, umoja na mshikamano. Na hapa niseme niliomba ombi la ulezi, lakini kama mama nalea watoto wengi. Sasa nikisema nakubali kuwa mlezi wa UMATA, wengine wanasema tulikuomba ulitukatalia ukasema unalea watoto wengi. Kwa hiyo niseme nitakuwa mlezi wa jumuiya zote za nchi hii pamoja na UMATA. Kwa hiyo Tunapokuwa na changamoto, tunapokuwa na shida, wasaidizi wangu wapo, tawaona, tutasaidiana. Nashukuru sana. Lakini kwa upande mwingine niwahakikishie ushirikiano wa dhati kabisa katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mwisho kabisa, nitoe rai kwa Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya uchaguzi ambayo ni tarehe 29 Oktoba. Tujitokeze na tutumie haki yetu ya kikatiba ya kuchagua viongozi tunaowataka. Mwisho kabisa kabisa, si wanasiasa tuna mwisho nyingi. Niwaombe ndugu zangu, muendelee kuliombea taifa letu. Tuliombee taifa letu amani. Amesema Sharif hapa, hatuchoki kukuombea, lakini wote kwa pamoja, kwa nia moja, tuliombee taifa letu. Mungu atuvushe salama, tuvuke salama kwenye uchaguzi na kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana sana sana, asanteni sana.